Karibu Tuzo Online.
Na hapa masaa 72 wabadilishe jezi, wavae jezi za kijani. Wasijifiche kwenye iko kichaka eti oh tuna ndugu na Simba. Wasijifiche kichaka oh wana ndugu na Simba. Hatutaki. Masaa 72 tumewapa Coast wabadilishe jezi, wavae jezi za kijani. Hatuna ndugu nao, ndugu zao Yanga sio sisi. Hakuna ndugu ya hivi.
Eh?
Nimemaliza baba, nishaongea.
Hakuna?
Narudia, na hapa masaa 72 Coastal Union wabadilishe jezi, wavae jezi za kijani na nini na njano. Wavae jezi kijani na njano, kwa sababu wanajificha kwenye kichaka cha jezi kwamba Simba na Coast wanafanana na jezi, Simba na Coast ndugu, kumbe ndugu zao Yanga. Wanaenda kuachia, wanashinda goli 4, wanachukua pointi 3, wana relax, wanacheza kwa kurelax, wanafungwa na Yanga huku wanafurahi, wanacheka.
Sio kama Yanga.
Leo wamekuja kung'ata meno hapa leo.
Kama Yanga alikuwa bora.
Hamna ubora. Nisikilize, Yanga hana ubora huo. Yanga hawana ubora.
Ulishindwa kufunga mikono.
Coast, nisikilize mimi. Coast kipindi wanacheza na Yanga wa relax, wali enjoy, hawajataka hata kwenda kwenye hiyo VAR au video supporter. Leo timu zimekuwa nyingi, video supporter muda wote, video supporter muda wote. Wanajificha kwenye kichaka kwamba eti Simba na Coast wanavaa jezi zote nyekundu. Waongo, wabadilishe jezi, wavae jezi za kijani.
Kipindi tunaanza hapa Mandala, uliniambia kwamba ligi imekuwa ngumu.
Hatutaki.
Hii haichagizwi kwa ligi kuwa ngumu.
Nimekwambia kuhusu Doumbia. Nimesema Doumbia ni mchezaji ambaye kocha anapaswa amwanzishe benchi ili kumpunguzia pressure. Ampunguzie nini? Pressure Doumbia, au sio? Akimpunguzia pressure Doumbia, aingia kipindi timu imekuwa imefanya nini? Ishashinda tayari, kumpunguzia nini? Pressure, kwa sababu Doumbia sio mchezaji mbaya, alipotoka alikopa anafunga, ila ligi yetu ishakuwa ngumu tayari. Ndio maana muona Doumbia hata akicheza unaona anakosa magoli, kwa sababu alipotoka ligi yake ni ya kawaida, kaja kwenye ligi ngumu, ili aongeze performance, aingie kipindi timu imefanya nini? Ishashinda tayari. Haya mimi ndio maombi yangu mimi kwa kocha.
Mimi nataka nikuulize swali moja. Mara ya mwisho tulikuwa pale New Kidulu, uliniambia kwamba utamtetea, lakini kuna muda ukifika utalimwaga manyanga.
Mimi natembea, huyu alikuwepo. Mimi natembea na milioni 5, kuna tajiri kanigea milioni 5. Yaani nikimwona Doumbia akifunga nimpe na nitakabwa itakuja kuchukua bure milioni 5. Yaani assist au afunge. Hapo milioni 5 kiboko ya kazi kanigea milioni 5, Mandala mpe Doumbia akifunga, umeona? Akifunga tu goli au assist mpe. Mechi ya 4 na leo milioni 5. Umeelewa vizuri? Sasa mimi namwambia Doumbia anaogopa kukabwa, kutembea na milioni 5 nisije nikakabwa. Kwa hiyo Doumbia, mimi Doumbia nachomshauri au kocha, nachomshauri kocha amweke benchi, amweke benchi, amweke benchi Doumbia aje aingie kipindi cha pili yao.
Doumbia?
Yaani Doumbia apunguzwe pressure. Doumbia aingie kipindi cha pili timu ikiwa imeshinda tayari, ili kumpunguzia pressure, kumtengeneza kiwango chake. Yeah.
Nathaniel Chilambo, man of the match ya leo bwana.
Yeye ni mchezaji hatari. Wewe umeona kipindi ana perform uwanjani, alikuwa anaonyesha uwezo mkubwa, unamwona ni mchezaji ambaye ana performance kubwa. Alafu kitu msokijua, Simba sio timu mbaya, yaani Simba sio timu mbovu. Simba inakamiwa. Yaani Simba ndio inacheza ligi kuu Tanzania. Hakuna timu inayocheza ligi kuu zaidi ya Simba. Sisi Simba tunacheza ligi kuu na kutukamia kwa sisi. Hii Simba hata ukipeleka Uingereza inacheza ligi ya Uingereza. Kwa sababu tunakutana na changamoto kubwa ya kukamiwa uwanjani. Yeah, tunakamiwa uwanjani, watu wanang'ata meno. Coast leo wameng'ata meno leo. Kule Moro kwenye benchi wameng'ata meno wote kule Coastal Union kwa ajili ya kuja kuiangamiza Simba Sports. Ila kwa uwezo wa Mungu, kwa uwezo wa Allah, Simba tunakusanya alama 3 kila mechi. Sasa hivi tuna pointi 12. Kila mechi tunakusanya alama 3. Yeah.
Kila mechi?
Tunakusanya alama 3. Hakuna timu ya kuizuia Simba. Wewe utamchelewesha tu kukufunga, lakini utafungwa. Utafungwa na Simba na Simba inakusanya. Sasa hivi tuna alama zetu 12 kibindoni. Tupo juu, wacheze, washinde, ndio amshushe Simba juu. Na mimi kutoka hapa wana Simba natangazia wote. Kutoka hapa kwenda kuomba dua. Timu yoyote inaombea mabaya Simba toke kileleni, ilaaniwe, ishindwe katika jina la Yesu.
Timu yoyote?
Yaani tukitoka hapa kila mwana Simba tukafunge, tusali. Timu yoyote inatuomba sisi kutushusha juu ilaaniwe, ishindwe katika jina la Yesu. Ishindwe, ilaaniwe.
Wao wana ubora lakini.
Mimi simuongelee mtu.
Wao wana ubora.
Sisi tupo kileleni. Kwa kama anatuombea sisi tushuke, ulaaniwe, ushindwe katika jina la Yesu.
Ukimuona Simba Sports Club anaongoza ligi, basi ujue Young Africans hajacheza.
Shindwa pepo. Acheze hadi ashinde sasa, si hadi ashinde. Si hadi ashinde.
Kwani una mashaka na Young Africans?
Ah, si hadi ashinde.
Wewe una mashaka na Young Africans?
Sasa wewe unaona mechi ambazo anacheza Yanga, wewe unaangalia mpira, wewe si unaangalia mpira.
Hujanijibu swali.
Nisikilize, mpira unaangalia angalia.
Wewe una mashaka na Young Africans?
Hey, listen to me, listen to me. Nisikilize kwa makini. Wewe mpira unaangalia hujaangalia?
Sawa.
Mechi hapa si zimefungwa zile video supporter. Nitajie mechi gani kicheza tripu nyingi zinakuwa kwenda kwenye video supporter kama sio mechi za Simba. Mechi za Yanga juzi tumeangalia, hamna hata tukio moja mtu anaenda kwenye video supporter. Wewe uliona? Wewe uliona?
Si clear?
No, clear nini? Forward, clear forward. Forward. Kwa hiyo kwa Simba ndio VAR ipo. Kwa Yanga VAR imezima. Si ndio?
Eh?
Kwa Simba VAR ipo.
Kwa matukio gani ambayo wenyewe mnataka kwenda kuangalia?
Matukio mangapi tumeyaona mechi na Coast, kuna mchezaji kachezewa lafu na Max ni kadi nyekundu kabisa live, lakini kuona sisi tumekabaka kaenda kamlalia mtu mpaka kavunjika mguu, kavunjika mtu mguu, mtu kavunjika mguu baka kavunjika mguu, lakini hajaenda.
Eh? Wewe tu.
Mimi nimeona, lakini hajaenda kwenye VAR.
Mtu kavunjika mguu.
Kavunjika mtu mguu, sema kosa ameamua kunyamaza, lakini mtu hajaenda kwenye VAR. Lakini sisi Simba tunakamiwa. Sisi tunamwachia Mungu. Sisi tunacheza mechi, tunachukua alama zetu tatu kila mechi. Basi kuishi naye.
Meja Isamuhyo kuhakikisha timu yake inachukua pointi 3.
Tatu.
Tunashukuru kwa hilo, tunawapongeza wachezaji, technical bench wamefanya kazi vizuri nzuri, wamekuja kuipambania nini Simba. Hii ni ligi ya NBC. Dhamira yetu kama nilivyosema kukusanya pointi 3, vijana wamekwenda kupambana, kwa hiyo hongera kwao.
Jioni kabisa goli la leo.
Yes, goli hata ilikuwa asubuhi, lakini kinachotakiwa pointi 3, na ndio kitu ambacho Simba kimetuleta katika uwanja wa Meja Isamuhyo. Tumepata pointi 3. 3 jumlisha 9,
12.
biashara asubuhi jioni mahesabu.
Eh?
Biashara asubuhi jioni.
Mahesabu. Basi na shaka mnaziona sasa dalili za ubingwa kila mechi mnapoenda mnazihitaji alama tatu kwa udi na uvumba kweli kweli kutoka kwa wapinzani wenu.
Dhamira na nia kuona namna ambavyo tunakwenda kuwa mabingwa wa ligi NBC. Na kila mshabiki wa Simba anachotaka kusikia katika macho yake na kuona katika macho yake mwaka huu kuhakikisha kwamba Simba anakwenda kuwa bingwa wa ligi ya NBC. Niwaombe sana watu ambao wanaojaribu kuja kutengeneza propaganda na kuteleka kuleta vurugu ndani ya Simba wakome. Hatuhitaji kusikia chochote kwenye Simba. Tunahitaji kusikia mwaka huu Simba anakwenda kwa ligi, kwa bingwa wa ligi ya NBC. Brother, tuna miaka 5 Simba tujapata ubingwa.
Ndio. Swala tatu.
Na ndio maana unapoona wana Simba waliokuzunguka dhamira kuja kutoa support kwenye timu yao, kuna namna ambavyo wanapata pointi ngapi? Wanapata pointi 3. Kwa hiyo tumekuja hapa tumepata pointi 3, nashukuru Mungu.
Nathan Chilambo kiwango bora sana, mchezaji bora wa mchezo.
Hongera kwake. Amefanya kazi kubwa, fanya kazi nzuri. Mimi niseme nisio mnafiki. Mmoja katika watu ambao walipata bahati ya kuzungumza na Chilambo kabla hajaja Simba ni mimi, baada ya kusikia fununu ambavyo wanakuja wapi Simba. Nilizungumza mdogo wangu, nikazungumza nilizungumza naye, lakini mmoja aliniambia kaka, mimi nakuja kufanya kazi. Kweli anafanya kazi. Lakini Chilambo anatakiwa ajue mwanzo mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari nyingine. Umri wake bado ni mdogo, ziko kelele nyingi, ziko sifa nyingi atapewa, lakini ajue Chilambo ana nafasi, ana safari ndefu kwenye nini? Kwenye football. Aendelee kupambana, aendelee kumsikiliza mwalimu wake ili kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda vizuri.
Umeongea vizuri sana.
Bwana, naokota kwa mawe Kigamboni.
Umeongea vizuri kidogo.
Naokota kwa mawe Kigamboni.
Yaani hii nauli ya kuongezea kule unakumbuka?
Mimi naepoje siokota?
Ah, mwanishe.
Ah, samani lakini.
Bwana naokota bwana.
Ah, tuendelee na nani.
Kwa hiyo lazima tunamuomba Chilambo kuona namna ambavyo aendelee na mentality ya kupambana, aipambanie Simba na malengo yake ambayo aliwekea dhidi ya nini? Dhidi ya Simba.
Alama 12 kibindoni mwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mnyama Simba yu juu sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara.
Yes. Jambo zuri, ni jambo la kupendeza. Na ndio maana tumesema kwamba tutaendelea kuiombea timu kuona namna ambavyo inafanya vizuri. Lazima tukubali na tuamini Simba inapita katika nyakati ngumu. Hakuna asiyejua. Yako mambo mimi natamani kuna siku niseme, Mwenyezi Mungu anipe ujasiri niseme kwenye nchi.
Sema kidogo tu mikono.
Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu iko siku ndafanyaje? Nitasema.
Sema tu mikono. Zungumza.
Leo hii kila mmoja ameshuhudia, aliyekaa kwenye TV na aliyekuja katika uwanja wa Meja Isamuhyo.
Muyo.
Wai Simba, japokuwa tunakubali na tunaamini kwenye kupambana kwenye timu pinzani, lakini namna ambavyo timu pinzani zinavyokuja kwenye pichi kukumbana nani? Simba. Mechi zote za Simba video support inafanya kazi, lakini ziko mechi video support haifanyi kazi. Dhamira na nia sio huko. Nia leo wana Simba tunafurahi kuona namna ambavyo tumepata pointi 3.
Tatu muhimu.
Niwahusie jambo dogo sana wana Simba. Mwisho safari moja ndo mwanzo wa safari Kila mwana Simba anatoka Meja Isamuhyo asahau matokeo ya Simba dhidi ya nani?
Safari nyingine.
Ya Coastal Union Tanga. Afikirie namna ambavyo vipi ataisupport timu katika mechi na Geita.
Unasahau.
Derek, this is Simba. Hii ndio Simba.
Najua. Nimeiona.
Kama kuna muda unahitaji kupata burudani kwenye football, basi kaa kwenye TV au njoo uwanjani, angalia namna ambavyo operator ya Simba jinsi ambavyo wanafanya kazi kwenye nini? Kwenye pitch.
Wengi wanalalamika, wanasema huu uwanja mgumu Mikoi.
Wao Simba tushachukua point 3. Uwanja huu watu wanasema mgumu, watu walikaa kwa jumba lile pale la Mzee Mbonde. Uwanja huu nyinyi mnasema mgumu, ndio uwanja ambao umekwenda kubadilishwa kanuni ya kuona namna ambavyo ukienda kukaa kwenye sehemu nyingine unakwenda kukata pointi ngapi? Pointi 5.
Huu ndio uwanja.
Tuko Meja Isamuhyo na tutakuja kutoa support inshallah.
Inshallah.